Nakumaliza mimi. Twende. Ona pelia kurufa na mtachi mwene. Mtachi mwene. Twende. Acha makelele. Nakumaliza. Twende. Twende. Ingia ndani. Ingia. Yes.
Shikamoo. Nilikuwa naelekea kazini mama. Ungependa nikuletee nini nikirudi? Sawa, basi sawa. Chakula cha kitamu sana.
Asante.
Chakula chenyewe kipi kitamu? Wewe nilikwambia, si nikwambia unipikie ugali na samaki? Hivi vitu navipangia bajeti ni vya kwenu. Mama yako alishawahi kuleta hapa debe la unga au nani debe la mchele, eh?
Lakini mama,
Lakini mama nini? Au mnataka kunichangia wewe na mke wako humu ndani, eh? Haya ni mambo ya kike, wewe utayaingiliaje? Au unataka upewe kanga uvae na wewe?
Mama, lakini wewe ndio uliniambia kwamba nikupikie ubwabwa.
Niliongea na wewe wapi? Mimi akili zangu sio timamu? Usiona nifanya mimi sina akili kichwani mwangu, nina akili timamu. Mula wewe mavyakula yenu sasa, mshibe mnenepe. Kwanza mimi ningekuwa nimekuleta duniani hapa wewe, nisekunde nije kutoa.
Karibu chakula mezani.
Mimi kipofu, sina akili. Mama, chakula kiko mezani. Umepika chakula hii?
Pilau.
Kwani mlikuwa mnakula pilau?
Tangu lini mwanamke akaenda jikoni kweli amekaa anaelewa kwamba anapika akajitanda mtandio?
Nilikuwa nafuta jasho.
Nilikuwa najifutia jasho. Mbona vitu vya jikoni vyetu hujavileta huku? Na iwe mwanzo na mwisho kuna niita mama. Mama yako yuko huko huko kijijini kwenu huko. Pumbavu. Ukiona watoto wa watu wamepata hela mnakaa mnawang'ang'ania ng'ang'ania.
Wewe mwanamke vipi wewe? Hicho nachokutaka mimi, nachokusema mimi ndio ukifanye. Kwa nini unajisikia? Hey! Nisikie sauti yako tena. Pumbavu wewe. Yaani kila siku wewe unasema, kila siku unasema.
Wewe una akili kichwani?
Halo? Analia? Okay, poa, anakuja sasa hivi, nakuja.
Mama. Mama. Hivyo ndio sababu. Boy.
Umesikia nini tatizo?
Unajua unapokuwa unaonekana haupo sawa kabisa.
Hapa nilipo uli au hospitali? We dokta. Eh? Wataka kunichoma sindano, si ndio? Nina matatizo yangu binafsi.
Lakini mimi ni mwanao. Mimi si mwanao. Yaani una shida yoyote unaweza kuniambia mimi.
Si umesema kwamba mimi si mwanao?
Ah, nimesema mimi ni mwanao. Kama shida yoyote unaambia mimi mwanao, najua jinsi gani nitakusaidia wewe. Ni jukumu langu.
Sikiliza. Naona mnanifuatilia wewe na mke wako mnanifuatilia sana. Sipendi. Nimesha kueleza kwamba mimi na matatizo yangu mimi mwenyewe. Sitaki unifuatilie.
Rosie, mke wangu. Hali ya mama imekuwa tofauti sana toka baba amefariki.
Ni kweli unayosema mume wangu, maana yani toka tumeanza kuishi na mama ni mwezi sasa. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndo hali ya mama inazidi kuonekana tofauti.
Hata mimi nashangaza hilo. Rosie, naomba mpende mama yangu kama anavyonipenda mimi.
Ndo mume wangu, hivyo unahisi kweli mimi naweza nisimpende mama?
Ah, sina maana hiyo.
Ni wajibu wangu mimi kumpenda mama kwa sababu yeye ndo mzaa chema. Lazima nipende mama, nikupende na wewe. Nisipompenda mama ina maana hata wewe pia sikupendi. Lakini nahisi kuna kitu inabidi tufanye kumsaidia mama.
Sijawahi kusema.
Huyu mwanamke hakufai.
Kwa nini?
Hana hadhi ya kuolewa na wewe. Kila siku hawezi akawa anatupikia vyakula vya ajabu ajabu kuharibu nini pesa zako. Kuna mihogo hapo chini hapo na viazi. Kwani asienda kanunua?
Lakini mama,
Lakini nini unaniambia nini lakini? Lakini mama, akili yako na huyu mke wako ziko pamoja. Halafu wewe, sitaki siku kaja ukaniita mimi mama yako. Mimi sio mamako. Mamako yuko kijijini.
Rosie. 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 Mimi najua mama atakuwa haiko serious. Nasikia Rosie? Nasikia Rosie?
Duma, unasema tu hivyo kwa sababu hayakukuti wewe. Hayuko serious nini wakati kila siku anaongea hii? Au kwa sababu hakuambii wewe?
So hivyo sasa unataka tufanyeje?
Amina, tuondoke tukaishi mbali, mwache yeye aishi. Ukiwa kazini mimi tabu gani nasipata hapa nyumbani?
Hapana Rosie, hatuwezi kuondoka tu, mtu ndio wapi sasa?
Kokote tu kule ambako hawezi kupatiwa.
Hilo swala ambalo haiwezekani. Rose, hilo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kumbuka yule ni mzazi wangu. Eh? Na nyinyi wote mlikuwa mna umuhimu. Na mimi sitaki kupoteza yeyote miongoni mwenu.
Duma, mume wangu, unasema tu kwa sababu ushindi huu ndani. Wewe unaongea tu kwa sababu hawakufikia. Wewe hujui mimi navumilia mangapi. Kwa unafurahi kila siku mimi naumia tu, naumia tu humu ndani.
Cha msingi na chini kazi. Nikirudi mchana hapa, tutajua tutakaa wote, tutakaa tutayaongea. Umeelewa? Mimi ni mke wako ataishi tu.
Maka siku ninavyozidi mnaona mambo yanazidi kuwa mabaya. Sasa imefikia tu Elena kwenye ile kazi. Duma, mume wangu.
Hata mimi nakupenda mke wangu.
Una uhakika hakuna chochote chomkosea?
Mama, hakuna kitu chochote kibaya nilichomfanyia yule mama. Mimi simuelewi tu mimi ni tatizo gani.
Sasa inakuwaje abadilike kiasi hiki? Rose.
Yeah.
Ina maana hujamkosea wewe?
Serious, namuona mama wako mzazi. Nikikufichia mama nitamwambia nani?
Una uhakika kweli?
Mama, na uhakika na hiki ninachokisema. Yule mama mimi sijamkosea chochote. Na hata kama ningekuwa nimemkosea mama, mimi ningemuomba msamaha.
Sasa kwa nini afanye hivi?
Sijui, yani sijui mimi mama tatizo gani baba.
Au ni kwa sababu ya kifo cha mume wake?
Sijui, labda ni kweli.
Haya, unataka kufanya nini sasa?
Mama, mimi nimefikiria, nimeona hamna kitu nachoweza kukifanya. Ndio maana nimekimbia kuja nyumbani. Mama, wewe ndio uniambie nifanye nini?
Eh? Kaka. Eh. Makubwa haya.
Wewe chakula kiko wapi? Ninakuuliza wewe, chakula kiko wapi? Mwanamke umeolewa ndani ya nyumba mchana wote huu unatembea kipi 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 kipi, na ili pipa lenzi ume
We, ishia hapo hapo. Mwangalie mwanamke asiokuwa na haya. Mwanangu huyu sio mtumwa wala hakuja hapa kutumikishwa. Hivyo mwanamke gani usiokuwa na haya hujui vibaya? Hivi wewe ni mzazi? Nakuuliza, wewe ni mzazi? Mzazi gani usiokuwa na utu wewe? Nakwambia ukome, tena ukome. Ala, eti mama yako anaishi kijijini, mimi naishi kijijini. Hii shamba kuishi kijijini. Naongea na wewe. Tafadhali. Huyu mtoto sio punda. No! Tangu uvofiwa na mume huna haya hata kidogo. Umekuwa na hali mbaya na hujui vibaya. No.
Shima.
Mwana kwenda bado upo hapo, bado upo hapo, bado upo hapo. Hai. Na nije nikute mmeleta tena kwato zenu hapo. Umva. Kuja mmebeba magunia ya cement. Chezea mimi. Mnipotezee. Hapa mnakuja mmebebana bebana hapa mchana wote hapa.
Mama, hivi Rose alikuwa na makosa gani?
Upendo.
Upendo? Kivipi?
Tatizo alikupenda sana na mimi akanipenda mno.
Sasa mama, Rose kutupenda sisi ni makosa? Mimi ni mume wake, wewe ni mkwe wake, lazima akupende.
Kwako wewe sio kosa, lakini kwangu mimi ni kosa kubwa mno, linaniumiza moyo wangu.
Mama, mimi nimechoka na hii tabia. Haiwezekani Rose akupende na kupenda mimi ni makosa. Eh? Sasa unataka tuishi maisha gani? Unataka tuishi maisha gani mama? Mimi nimechoka na maisha yako kabisa, siyawezi. Hii nyumba inawezekana mimi nitakuachia mwenyewe ukae peke yako. Nimchukue mke wangu tukaishi mbali. Kwa sababu kuna chanisha mimi na mke wangu sijaridhika mama. Sijafurahia na hicho kitu kabisa. Mimi nimechoka, mimi siwezi maisha haya. Nitachukua mke wangu tukae mbali huko tukaishi tu hiyo hivyo tu. Sasa maisha gani unaletea haya? Mimi kiasi niishi sina amani. Chanzo cha msingi kieleweki. Sasa unaenda wapi mama? Mama. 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 Fungua mlango.
Duma, mama yako hakuwahi kurukwa na akili au kuugua utindo wa ubongo?
Hapana. Hajawahi.
Havuti bangi?
Havuti bangi mama. Dokta, kwa nini unauliza hivyo?
Nilihisi tu kwa jinsi ninavyomuona.
Mamangu hawezi kufanya vitu vya kipuzi kama hivyo hata siku moja. Katika watu wastaarabu, mamangu ni mstaarabu sana dokta.
Bila shaka mama yako atakuwa na matatizo ya akili.
Ugonjwa wa akili?
Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kujijeruhi mwenyewe kwa makusudi. Lakini usijali. Tumemwekea drip za maji na damu. Nadhani ataendelea vizuri tu. Sawa. Sawa. Duma. Jitahidi sana kuwa karibu na mama yako. Kwa hali hii inaweza kuleta matatizo baadaye.
Umesikia Brian, wewe msuji wangu, lakini wewe na Doto Mwakapande wote wanangu sana. Doto Mwakapande wangu kitambo tu kama wewe.
Chizo kiduvi.
Kwa unanisumbua tu nakuona bro.
Hata.
Nolo kaza ngose.
Shikamoo. Mjomba. Nilikuwa kwamba kesho uje nyumbani. Kuna matatizo, ukija tutaongea, kila kitu kitakaa sawa. Haya.
Manyimbo ya Ulaya hayo. Ni nyumba la mtoto wa dada Elena hilo. Ikia ugali hapa mjomba, aje enjoy hapa. We, hey, chezea mjomba we. Dada Elena amezaa nne.
Still.
Jamani, nani kazima mziki huyo jamani? Mbona mnanichanganya jamani, jamani hapa hili nyumba sina mjomba hili bana. Ah, mjomba. Mjomba, mimi mjomba. Ah, mjomba.
Mjomba vipi?
Naupikia ugali mjomba.
Sawa mjomba, lakini umefika cha kwanza unaweza kupiga makelele, muziki ni utaremie. Vitu vimetupwa tupa pale kila kitu. Hizo nini mjomba?
Sasa mjomba, sina enjoy mimi. Kwa hiyo mjomba, hutaki mimi ni enjoy nini mjomba?
Sasa mjomba, hujui imekutia nini? Hujui kuna matatizo gani? Wewe umefika kuja kwenye muziki.
Twende basi. Sasa mjomba, si nilikuwa nakupikia ugali mjomba. Twende basi tukaongea huko.
Hujui vile kufinya.
Mjomba, hospitali nimekuja utanieleza basi mjomba.
Haya, angalia sasa mjomba wewe. Kila kitu tumekaa ovyo ovyo.
Haya makochi mimi nilipokuwa nimekaa mjomba yanatekenya haya. Nakwambia yanatekenya mimi. Sasa ni mtu la rangi sio zuri, linatekenya.
Yale paka viatu mjomba.
Mjomba, sasa haya maviatu si ya Ulaya mjomba, hayo bana yaache basi, ya enjoy maviatu basi. Mjomba, mimi kwanza hata hilo lidude nilikuwa ndani liweka kwenye friji mjomba, unaliacha hapo linapigwa na vumbi hilo. Mjomba, sasa wewe uniambie ulichoniitia mjomba. Niambie sasa.
Mjomba, nilichokuitia mama anaumwa amelazwa.
Nani, dada Elena?
Ndio.
Anaumwa nini?
Sijui asema kajiumiza, sijui kajiumiza na nini sijui.
Mjomba, huyo dada Elena atakuwa umu huyo, amelogwa huyo. Kalogwa, mimi nakwambia huyo dada Elena nalimzea Chimwene.
Mzee Chimwene?
Mimi mzee Chimwene nalijua linatufatafata sana limzee Chimwene.
Mzee Chimwene ndo nani?
Mjomba, wewe ni mdogo, stori nyingine ni ndefu mjomba, huwezi kuzijua, lakini mimi nakwambia dada Elena atapona. Alimzee Chimwene mimi safari hii nakwambia mjomba, nakomaa tu. Likiloga nakomaa. Likifanya hivi nakomaa tu. Mimi nakwambia mjomba. Mjomba wana haya mambo mengine tutaongea baadaye mjomba. Mimi sasa leo nimekupikia mafyako. Hapo mjomba jikoni nimebox. Stia mjomba leo. Kupikia leo wanaita kwa nani machainizi. Mjomba nimeyapika mwenzi jikoni mjomba. Lakini mimi nakwambia mjomba, limzee Chimwene hata mama anajua mjomba. Limzee Chimwene linatufatafata sana sisi. Leo acha nikupikie mjomba wangu, umesikia? Nakupikia mjomba. Tabora leo ugali ushibe leo. Weka basi kidogo manyimbo yangu yale mjomba.
Sawa mjomba.
Yanaipa vizuri yale.
Wewe mbona umefuata nini hapa?
Habari yako dada?
Umekuja lini?
Nimekuja jana mimi.
Wewe ndio umemleta huyu? Na nani alikwambia muite?
Dada Elena, hapo kwenye mkono umefanyaje hapo? Umefanyaje hapo kwenye mkono dada Elena? Nilijua tu hilo lilikuwa ni lile lime lako. Ndio maana mimi nilikuwa nataka niliue mimi.
Eh?
Mimi nakwambia sasa, mimi ningeliua mimi.
Umuue kisa nini?
Yeye anavyokuwa anakupiga ovyo. Alivyokuwa anakupiga ovyo.
Lakini kumbuka ende alikutoa kijijini tukaja kukaa wote pale.
Hata kama ndo akupiga wewe.
Alafu unasema umuue, hukumbuki? Na alafu leo na mke wako pia alifanyia operation, yeye ndiye alilipa gharama.
Nimegoma mimi hiyo.
Mimi niache usinitibie.
Kwa hiyo unataka ingekuwaje, ingekuwaje sasa kama ingekuwa?
Mjomba, hebu acha kelele. Kumbuka hapa hospitali. Tutazidi kupiga kelele tutamsababishia magonjwa. Sijui umeelewa?
To kama hivyo dada yangu anauma sasa mimi bwana wewe bwana vipi bwana maana mjomba bwana.
Sasa ningetoka mkaenda mkapumzika. Mnanitibua kweli.
Nimenyamaza basi.
Mama. Nimeongea na daktari, kaambia baada ya siku 2 tutaanza kuruhusiwa kurudi nyumbani. Sawa.
Alafu dada nilipofika ulinipeleka kule kwenye nani kule saluni kutengeneza manywele haya.
Manini tena?
So mnaweka waenda kuniweka madude ya Michael Jackson.
Michael Jackson ni nani?
Michael Jackson wewe umjui na yeye dada Elena si yule mwanamuziki? Wewe lime lako silikuwa linakuja linaimba manyimbo ya Michael Jackson.
Sasa wewe ulimuona wapi Michael Jackson?
Nilimuonaga kwenye magazeti tu alisemaga anaishi Bongo.
Hii niache nauma, mimi sitaki matatizo.
Mama, nimeongea na daktari akasema siku 2 hizo utakuruhusu. Sawa.
Nikuja kunitibua bure bure. Kama ningetoka mkaenda mkapumzika.
Dada ugua pole basi, mimi nipo. Nitapona tu. Acha niweje.
Utanipa hela yangu ni? Nakuza utanipa hela yangu ni? Usinifanye mimi mjinga, umenitumia toka asubuhi mpaka sasa hivi afu unanipa 3,000 kivipi?
Unanipesa kama watu wanachema sana.
Nataka hela yangu nimwambia.
Mbona nataka nikupe shilingi ngapi hivi jamani wewe?
Yule yenyewe 30,000.
30,000 ya nini? 30,000 mimi kijijini kwetu nanunua shamba mimi.
Usinitanue peke yangu.
Niache basi mtomba wangu kada niache.
Tulia.
Niache basi.
Tulia mjomba.
Niache mimi.
Mjomba, mjomba tulia. Dada, mbona tatizo gani?
Si mjomba wako katumia toka asubuhi mpaka sasa hivi ananipa 3,000.
Taratibu. Sasa napiga watu nje wasikie. Hebu ongea taratibu. Tatizo nini?
Kanitumia toka asubuhi mjomba wako hajanipa hela yangu.
Shilingi ngapi unataka?
Na mdai 50,000.
50,000 ya nini wakati la tumesikia wote bwana wewe. Tumesikia wote la mimi na wewe.
Basi sio tatizo. Si unataka 50.
Usio nataka hela yangu.
Basi imekwisha. Yesh.
Mimi siku nyingine sikuiti wewe.
Afu kile sio kila vichaka mnavyoviona mnavipamia kile vina miba.
Hamna chaka wala nini hapo. Ndio wenyewe laini tu kwanza. Hamna kemo wala nini.
Mjomba. Mjomba.
Unasemaje?
Mjomba.
Unasemaje mjomba?
Mjomba. Mjomba, kingamuzi kiko wapi?
Kingamuzi ndo nini?
Si dekode tunatumia hapa nyumbani iko wapi?
Lile chuma lilikuwepo hapa.
Eh.
Mjomba, mimi ile chuma nilichukua nikalipeleka kule juu kwa fundi kule mjomba, nikaenda kuliweka bondi. Mimi nilikuwa nasikia hamu ya kula matunda.
Sasa mjomba, umeweka bondi dekode tunatumia hapa nyumbani. Unajua ina thamani gani? Umeweka shilingi ngapi bondi?
Nimeweka bondi shilingi 3,000 mimi.
Sasa mjomba, kama shida shilingi 3,000 ungesema. Sasa TV tuangalia vipi sasa?
Alafu mjomba, mimi uzona nifokea mjomba. Mimi ni mjomba wako mimi mjomba. Usinipande kichwani mimi mjomba. Usinifokee mimi jamani mjomba wewe. Mjomba ongea kwa sauti ya taratibu na mimi. Mimi mdogo wake na dada Elena mimi. Angekuwepo dada hapa singekubali mimi nakwambia mjomba. Usinipande kichwani mimi kwa sababu ya machuma wala mimi mjomba bana. Wewe nimeshakwambia shilingi 3,000. Leo nipe 3,000 nikachukua chuma lako. Hatari kitu gani? Huwezi kuniambia mimi kwa sababu ya shilingi 3,000 mimi. Mjomba nakuja nikupe laana mimi mjomba, na nikupa laana na mimi mjomba inashika mjomba. Mjomba mimi mjomba wako.
Sasa mjomba, digitali sasa hivi kila kitu ni kingamuzi. Ukiambiwa sana nakwambia kwa nguvu. Hata angalia TV hapa. Fanya mpaka tuangalie.
Sasa ndio unashindwa kunipa ile 3,000 mimi nikaenda kuchukua ile chuma lako. Nipe sasa. Nipe basi hiyo 3,000 sasa. Na usipokuwa unaniachia hela humu ndani mjomba nitaweka hata ili bondi hii. Ah. Unalaana nini wewe? Unanikoromea mimi?
Duma mume wangu. Hivi pale nyumbani unaishi na nani? Maki nasikia kuna vitu vya ovyo ovyo tu vinaendelea pale.
Naishi peke yangu.
Acha uongo Duma, kwani unanidanganya lakini? Mbona nasikia unaishi sijui na babako mdogo, sijui mjomba wako ule.
Rosie, ipa naishi peke yangu. Hebu nisikie Rosie, hebu ingia kwenye gari mara moja. Kuna sehemu nataka tuongee kitu.
Mimi siwezi kuingia kwenye gari yako. Isitoshe nina kazi nyingi sana humu ndani sijamaliza. Na mama naye hayupo, kwa hiyo siwezi kuacha nyumba peke yake. Na pili, unafahamu kabisa mimi nilishakueleza. Kama unataka kuwa na mimi, utafuata maamuzi niliyokuambia. Na kama la, basi mimi uamuzi wangu ndio huo.
Rosie. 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 Wa Rosie we. We Rosie we. Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Mjomba umerudi mjomba.
Yarudi mjomba, vipi umechoka sana?
Nimechoka mjomba, ngoja nakupikia mjomba, afadhali umeniamsha.
Leo umechoka sana mjomba lakini
Mjomba. Kana kupikia ugali mjomba. Mjomba, nimekupikia ugali kule mjomba, uende ukale sasa.
Mimi? Hapana mjomba, mimi chakula. Nimekula kwa Doto Chatu.
Sasa mjomba, kama umekula mjomba, ama vyakula tayari nani mjomba naye bana mjomba.
Mjomba, achana nacho usijali. Sikia mjomba. Wewe usijali. Ila leo nataka nikutoe out. Nataka nikutoe out.
Unataka unitoe eti mjomba?
Unajua ujumbe utakuwa umekuja sija kutoa out pia.
Basi sawa mjomba, hamna neno.
Kajiandae masaa.
Sawa mjomba.
Faster.
Haya. Mjomba.
Sawa mjomba.
Asante mjomba, nakushukuru.
Sawa mjomba, hamna shida.
Haya mjomba. Najiandaa mjomba. Choka mimi.
Kuturamba manane nale seketeka moyo sende iwe nale nalo. Mjomba, ngoja nikwambie basi kitu kimoja. Nane wogalage kutana na wale madombe wa misenga ole walia kama kaliewa olate wakombela kaya olibelage kila wa mukongo wala kusia. Yule baba yako alikuwa ana tabia kuweka wanawake kila kijiji. Yule baba yako wewe, mimi naona nakwambia mjomba, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mjomba, da alibarikiwa. Ndio nakwambia sasa leo dada kara amua pia yeye kazi yake kwa tu yani na mahasira basi, kwa maana mpaka leo hii dada yangu ukimkorofisha kidogo anaweza dada kuua. Mjomba na wewe ni mbaya sana yeye. Mjomba, yule mama yako yule mjomba, akati alikokuwa mdogo, jina la nyumbani mimi ndo nakwambia sasa, alikuwa anaitwa Ndumbangwe yule.
Unaona sio kusikia sasa.
Ndumbangwe ndo nakwambia, sio ile Ndumbangwe ambao linaonekana kwenye TV filamu yake na maiki zangu. Hiyo ile jina lake Ndumbangwe. Lakini mjomba, dada ukimwita Ndumbangwe anakuchenjia.
Sina
Mambo ya ajabu.
Oh, shauri yako. Ya dada mwite Ndombangwe. Alete taramuchicha mimi nakwambia. Eh? Yaani dada ukimwita Tombangwe yani anachukia, anakwambia anakuwa kama mbogo, kama labda lile limasai lile dume lile litagamba. Mimi nakwambia anakuwa kama litagamba, anachukia kweli. Yola. Bana kangia mimi nimekoja mjomba kwa ile mbele kwako mjomba, sitaki kumuona na mimi mjomba. Na tayari kumuona mimi mke wapo. Wewe si unaona nakwambia sasa mjomba. Tayari kumuona mke wapo mjomba, au mjomba na wewe naye unaliwa.
Mjomba, joie et un lieu d'essayer pas peut-être. Rapis bien humor.
Kama rena ipale pesa safi. Mjomba sio basi pinyato pile basi.
Mjomba ngapi? Sio utaweza kupiga watu vita hapa ni ukoizia na ngapi?
Jamani, jamani mimi nimegombana na mtu hapa jamani mimi nimegombana na mtu bana mjomba wa mjomba
No, sili ndio sili.
Mjomba niagizie watu yake iliyokile mjomba. Mjomba niagizie sasa mjomba. Eh? Unaniambia
Kile mjomba wewe alipoteza kwa hiyo na mgoba limenyoka kama Michael Jackson.
Ona. Wale wakalage kutana na wale mtomela misema. Maana hata ningekuwa nizo kule nyumbani. Mjomba, kumbe ni Michael Jackson mjomba, naishi Kinondoni. Utaniambia ana mjomba.
Mjomba, kwa tena mama. Haya mambo makubwa niwecha.
Pesa machinji ya Ulaya mjomba, iko na matisheti mazuri.
Sasa ndio wangu.
Mjomba, mimi mwenyewe naweza kucheza kama ni Mike. Naweza.
Duma. Mimi sijui nini mama kimemtokea, lakini inaonyesha amejeruhiwa na kitu chenye ncha kali, na tumejaribu kuangalia vipimo vingine, tumeangalia pressure, kisukari pamoja na cholesterol, anaonekana haina tatizo. Kwa hiyo utapitia hapa dirisha la dawa, utampatia mama dawa.
Sawa dokta, asante sana.
Ah, uwe ni pole. Asante.
Alafu dada ni ulikuwaga unasema ulijui Kanumba si sila kwa nyumbani huyo ndugu yangu huyu pata umenipa mjomba. Unasemaga mjafu wewe dada ukepo huko una bongo kwa mwanao unadeka sana na wewe.
Ah. Mimi gani mjomba?
So hivyo anadeka sasa.
Ndio maana mimi waga nakurofishana na hivi. Hii mtoto sijui kwa.
Mimi tangia nimekuja hapa mnanilisha maugali meupe tu mimi. Mnanilisha magari meupe mimi. Utaenda kuongea nyumbani.
Basi matumizi.
Nipikia mimi maugali meupe mimi, kulaga maugali meupe mimi.
Twende tukaongee.
Anayekupikia.
Eh, isi na kwa tuna mjomba twende.
Mnashindwa kabisa kupika ugali wa dona. Wewe ngoja.
Ya nani? Yaani viatu vinakaga sehemu yake, kule kwingine imekuja hapa. Eh? Umekaa kutafuna tafuna utafikiri mbuzi. Eh?
Natafuna libazoka wana.
Sasa hayo mabazoka ndio ya kula hivyo. Na hivi viatu hivi hapa ndio vinakaa. Eh? Nyumba imekaa sagara bagara. Mikaratasi imetupwa ovyo. Ona mito jinsi ulivyoiweka. Naye mashati hapa ndio sandukuni au kabatini?
Hayo amenipa mjomba hayo.
Na kwa nini usiweke kwenye mfuko?
Na mifuko yale si anachafua yale.
Ona mito jinsi ulivyoiweka.
Haya yanatekenya hayo.
Sasa anatekenya nini? Ndio yaweke hivyo. Mbona ili umeliegemea?
Nimekausha tu hapo.
Usinizingue.
Nitakuchenjia sasa hivi. Usizani ulivyonitoa hospitali na nguvu zangu bado ziko hospitali, nimekuja nazo. Hivyo ulikuja hapa mjini kufanya nini?
Lakini dada, mimi mjini si nimekuja kukuuguza wewe.
Wewe ulikuwa dokta?
Dada Elena, unasemaje maneno hayo? Mbona nilikuwa natoa ushauri kwa dokta pale.
Ushauri gani ulikuwa unautoa?
Sasa nimempa dokta ushauri, nikamwambia dokta kwamba wewe mwenyewe si nilikuwa nakushauri, lakini pale dada Elena mpaka nikana nakwambia ukichoma tali sindano la ganzi la jicho, dada Elena komaa.
Wewe usinizingue. Na naweza nikakubadilishia sasa hivi. Usizani haya manyama yako mimi nayaogopa. Mtu na akili zako timamu utakuwa unatupatupa vitu. Ulikuwa na kazi gani lakini humu ndani?
Sasa nilikuwa namsaidia mjomba kazi mimi.
Kazi gani?
Hapana, msainia makaratasi yake.
Ha! Tangu lini ulienda shule? Na ukajua kumwandikia makaratasi?
Kwani makaratasi ya mjomba yana kazi bana? Makaratasi mjomba yana kazi wala nini? Unaweza ukayasaini mtu yoyote yule. Wewe akikuelekeza tu unasaini. Wewe mwenyewe hapo si basi tu mikono hayo yamekuwa kama nani? Umelogwa.
Sasa nakwambiaje, mikono hiyo mibovu isiwe mibovu. Kuanzia kesho saa 2 ikifika tu nisikute hata nani vumbi lako hapa. Na huyo huyo aliyekuleta na ndiye atakaye kurudisha.
Mimi dada Elena hapa mimi siondoki mimi. Mimi nimepata lidemu mimi.
Utaondoka na huyo demu mpeleke kijijini, kuna ng'ombe zako, nenda ukaoe huko. Usije ukaniletea mambo ya ajabu. Jamani, nyumba imekuwa kama jalala, sijui ni nini. Sijui ulizaliwa wapi wewe mtoto. Unaniudhi. Na ungekuwa mtoto mdogo ningekuwa nakupiga fimbo za jumla jumla wewe.
Unataka tu ule wewe unakula malaa peke yako tu, una lolote. Mimi sina kujua ile dada Elena wewe.
Kwani hapa ni kwa mwanao, sina wewe uzae mwanao mwenyewe. Uje kumfilisi mwanao.
Njoo. Mbona kete nini tatizo?
Mjomba, mimi kesho naondoka mimi.
Unaondoka vipi sasa?
Dada Elena hawezi kuwa ananinyanyasa mimi. Mimi na yeye tulikuwa tunafanya kazi nzuri tu mjomba. Na kusaidia makazi yako mjomba, nimekuja hapa kila kitu nimeweka sawa. Ananiambia mimi sijamsaidia kitu mimi. Mbona mimi pale hospitali nilikuwa natoa ushauri mjomba. Nimeongea na dokta mpaka amepona. Nikamwambia dada hata kama wakikuchoma sindano la ganzi kwenye jicho komaa. Nilikuwa namwambia mimi. Si nilikuwa namwambia mimi pale mbele ya dokta. Kama wamekufunga mabandeji dadangu komaa. Akifanya hivi namwambia dada wewe komaa, wakikuletea nani na nini namwambia komaa. Anakuja anaanza kuniambia mimi habari za nguo hizi. Nimwambia dada Elena haya mashati tu haya special akanunulia mjomba. Ananiambia mimi niweke kwenye lambo haya. Mimi niweke kwenye lambo mashati yangu yaharibike mimi. Yeye hataki mimi nikae hapa na wewe tu.
Mjomba, nadhani mamangu namjua. Dadako sio mgeni kwako. Anagubu. Mjomba wewe usijali, sawa?
So hivyo ameshakataa mjomba. Mimi nimekwambia mjomba, mimi kesho naondoka zangu narudi nyumbani pamoja mjomba. Mimi nikwambia ukweli mjomba. Mimi kwa sitaki kurudi nyumbani mjomba. Mimi mwenyewe mjini ninapopenda mjomba, na kama umenipeleka hivi nikaenda kutengeneza madude ya Michael Jackson mjomba. Hata nikirudi kijijini kule mjomba hawawezi mambo haya. Mimi nakwambia sasa. Haya mambo hata nikirudi kesho kijijini, kesho mimi naenda na watesa tunawakimbiza. Wewe mwenyewe ulivyokuwa unaenda huyu aliyekuwa ananiweka manywele haya akasema wewe unaonekana kama Michael. Mimi naonekana kama mimi ndo Michael. Mimi nakwambia mjomba, lakini mjomba mimi nilikuwa sitaki kurudi shamba. Kwa sababu mjomba mimi nilikuwa nataka nikae na yule mtoto.
Yupi?
Si yule.
Ile kahaba?
Ah, mjomba sio kahaba basi, yule mjomba mwenzio yule mjomba alinipa raha basi na wewe mjomba bana.
Ah, mjomba ile haifai ile siku ile. Mjomba siku kuzalisha watu wamejaa nje kibao, kelele eh?
Mjomba bana, unavyoongea hivyo unaongea kwa sauti ya nguvu. Mjomba, kesho unipe mwana mahela niondoke.
Ah, asubuhi nikupe pesa mapema tu kabla ya saa 2 mama kabla hajaamka.
Lakini mjomba, ukinipa hizo hela zako mimi nakubali. Lakini mjomba nifichie siri sasa. Ukinipa hizo hela naenda kukaa na ule mtoto.
Ah, mjomba, hebu naomba nisikilize. Mjomba, yule wanawake hawafai, wewe ni makahaba, wanajiuza hapa mjini. So unaona siku unakumbuka siku ile kudai ile pesa? Akudai 50,000 siku moja tu, uona 50,000 nakupa kila siku. Mjomba, utaondoka hapo umekonda kama Doto Mwakapande. Utakuwa umenyooka mrefu kama Doto Mwakapande nakwambia. Achana naye, achana naye.
Mjomba, hujaona ule ana wow.
Ah, nimeliona mimi achana nao mjomba. Yapo mengi hapa. Dar es Salaam utakufa ukienda Kizari. Eh, upige raundi hapa.
Alafu
Mjomba, utarudi kijijini wewe kama Doto Mwakapande.
mjomba.
Mwanangu, yakupasa uoe sasa.
Mama. Sasa mimi sina mke wangu.
Nataka umpe talaka Rose. Nadhani tumeelewana.
Sasa mama, nikimpa Rose talaka nitamuoa nani?
Nitajua mimi wa kuoa nani.
Mama, unajua mimi nampenda Rose na ndoa ya Kikristo mwanamke ni mmoja tu.
Ninasema hivi, nataka uoe. Hakuna mjadala wala nini, hamna Mkristo wala mpagani hapa. Na mwanamke wa kuoa nitakuchagulia mimi mwenyewe.
Sasa mama, unajua mimi Rose ndio kila kitu. Sasa nitaacha huyu nitaoa huyu, kuna magonjwa mama.
Na nishakwambia usione nitumbulia mimi macho yako wewe.
Mimi siwezi kuoa mwanamke mwingine zaidi ya Rose.
Nimesema hivi, nadhani ni eti oa mwanamke na ambaye utakayekuja kumuoa mimi namfahamu mimi mwenyewe. Tusitaki kubishana. Maana naona kunielewa kuhusu hili swala. Pamela, yani nimefurahi. Nimefurahi, hakuna siku ambayo nimefurahi kama ya leo.
Hata mimi nimefurahi sana mama kukuona. Muda mrefu.
Lakini kwa na kitu kinanisumbua kichwani mwangu. Afadhali nimekuja.
Kitu gani mama?
Hey, mama. Shikamoo.
Marhaba.
Pamela.
Juma.
Hey. Hizo sio.
Safi.
Pendeza.
Wow.
Bado unamkumbuka?
Ah, siwezi kumsahau Pamela mama.
Esa alikuwa kweli kiburudisho chako. Alikuwa misosomoro yako eh.
Mama bwana. Mama. Mimi nipo ndani.
Chakula?
Ah. Chakula ndio baadaye. Pamela.
Unataka hata kukaa na mimi jamani?
Ah.
Yesu.
Mbona unaniambia kwenye kitu
Tupangie siku.
Shikamoo.
Duma, siwezi kupokea pesa zako.
Siwezi kuondoka nazo, nimekuletea wewe hizi. Kwa nini? Wakati pesa nimekuletea wewe.
Sihitaji pesa. Hata hivyo nishatafutia kazi ya kufanya. Mama ameshatafutia kazi. Yaani hivi saizi nasubiri simu tu. Kwa hivyo ni muda wote hapa sasa naweza kupigia simu kuanza kazi.
Kazi gani tena hii?
Kwa nini Duma mimi siwezi kufanya kazi?
Rose, wewe unaniambia unahitaji kuajiriwa, sawa? Unahitaji kujiajiri mwenyewe. Unataka kuwa mjasiriamali, sasa mambo kwa ajili yametoka wapi haya?
Ni kweli kabisa, wala hujakosea. Lakini hata maisha pia hubadilika. Hata wewe pia ulinipromise kwamba hatutokuja kuachana.
Hizi pesa nimekuletea wewe tujifunze.
Sitaki.
Rose. Rose.
Mama.
Samahani mama moja.
Semaje shapao?
Ni
Hey. Yaani humu ndani kulikuwa kuna yule mdogo wangu mjombake na Duma. Yaani yule ni mtu ni wa ajabu, ona aliacha humu vitu vyake. Eh?
Mama, si bangi hizo?
Mimi najua. Eh? Maana hata wewe ungekutana naye ungetamani kutane na simba mwenye watoto 20 kuliko kukutana na ile jambazi. Nyumba ilikuwa bururu bururu, inawezekana yeye ndio kaacha hii mizigo yake.
Sasa mama hata mwambie sasa hapa situndu wageni ukija inakuwaje?
Sasa huyo mgeni akija kuchokonoa huko anatafuta nini?
Nini? Ndio chini nani ndugu yako hapo kimya. Nini sasa? Kweli.
Nafurahi sana tupata mtu wa kunichua ili miguu hii.
Alafu mama, unajua kila siku zinavyozidi kwenda hii miguu yako inazidi kuvimba.
Eh, mama.
Itabidi ninunue dawa.
Utaninunulia?
Utanunua tu mama. Hivi mama, yule mwanamke hapa alikuwa shule yake ni?
Kuzurura mwachie nani? Alikuwa akiguna njia yule. Kutwa mavitambaa ya mwisho kichwani utafikiri sijui anasali kanisa gani. Chakula chenyewe alikuwa anapika kibichi. Alikuwa ni mwanamke huyu, si bora ameenda. Niko huku.
Asubuhi.
Salamu.
Mama.
Oh, shikamoo. Nimeacha na kazi hiyo.
Ile unaumwa miguu.
Pole. Baadaye.
Kazi njema.
Kuku na mboga.
Ungependa kula nini leo?
Na upike kuku wa kienyeji na ugali wa muhogo.
Tena na miguu yako ni dawa. Utachemsha pile kuku wa kienyeji, unywe supu kwanza bibi, alafu kuku ni mkaange, ndio nisonge wewe ugali wa muhogo.
Warere! Shughuli si ndio hii?
Nimekugusa.
Alafu na miaka sijala kuku. Nilikuwa nalishwa muma milenda tu. Sana na mwaka mzima sijala kuku. Nilikuwa nalishwa mamilenda humo.
Mwanamke alikuwa anakulisha nini?
Dum.
Mama.
Hivi unajua Pamela hajaolewa mpaka sasa?
Ah? Toka kipindi kile?
Mm.
Na vipi kuhusu kesi yake?
Kesi yake mbona alishinda alafu alishatoka muda mrefu.
Ama naona siku hizi hapa shinda shinda sana.
Sana kuja kumsalimia mama yake. Alafu unajua Pamela anakufa umuoe.
Mimi?
Wewe huyo.
Ah, mama. Pamela si mume wake. Kwa nataka mama aje kuniona mimi?
Hiyo ilikuwa bahati mbaya tu. Yeye kwani hawezi akajifunza mambo ya duniani? Kwani yeye atakuwa na kosa moja kila siku? Kaenda huko kajifunza. Muoe.
Mama, unajua jinsi gani nakupenda Rose. Rose ndo mke wangu. Hakuna mtu amsijui before naenda kanisani.
Rose huyo ni Mungu. Kwani ukiwa na wanawake wawili inakuwaje? Linyumba lote ile unakaa peke yako.
Sio hivyo pamoja na haya, lakini mama unajua sio Kristo ndo ni moja tu. Na nimeshaoa sasa Pamela nini tena? Na mtu mwenyewe ni muuaji yule.
Usinizingue. Utake usitake utamuoa tu. Hamna mjadala.
Sasa mimi si ni mke wangu mama.
Mke wako kwani mke wako ni? Mke wako huyo ni Mungu. Mimi sina kuuliza ni Mungu kwamba unamwabudu.
Sio hivyo boy.
Sasa ndio hivyo sasa. Unaoa. Na kesho asubuhi anakuja tunaishi naye humu humu ndani. Sasa nione unamfukuza. Nikate jicho basi utafikiri tumegombana.
Rose, afadhali nimekuta. Rose, nimekuja. Nimechoka. Yaani nipo tayari kwa sehemu yote. Nipo tayari kwa sehemu yote. Nimeshachoka maisha nyumbani. Nimechoka kabisa yani.
Una kichaa.
Sina kichaa Rose.
Umeelewa?
Sijakunywa pombe mimi.
Sasa ni nini?
Rose, nimechoka na maisha, nimechoka. Niko tayari nimekusikia sasa ushauri wako, nipo tayari kwa sehemu yote mimi na wewe.
Ndio makelele yote. Pole Dumu. Mimi sisi ni mchumba wa mtu na wiki ijayo ni harusi.
Mchumba mtu nani atakuwa? Anafanya kazi gani huyu mtu? Rose, huwezi kulewa kirahisi rahisi, wewe ni mke wangu mimi na pete, unaona pete ya ndoa. Hii ni alama yako kwa mke wangu.
Umefuata nini hapa?
Mama, fadhali nimekuja mama. Mama, nimefuata mke wangu Rose. Rose ananiambia hata kuolewa. Eh? Hebu fikia mama, ni haki kweli hiyo? Ni haki hiyo?
Huyu hana thamani kwa mke wako, na ndio maana yuko hapa. Sasa ulishindwa kuchagua pumba na mchele. Tatizo ni kama hivyo unaliona.
Lakini mama, huyu ni mke wangu. Ushahidi pete ni hii hapa.
Ah, mke wako eh? Mwanangu ameshasahau matatizo yenu kabisa. Tena umwache kama jinsi alivyo. Usisumbue akili yangu. Tena kufumba na kufumbua. Toka nyumbani kwangu. Toka nakwambia.
Kima wewe mke wangu mama.
Nenda huko. Wanga wa kupigwa mie. Alafu wewe ole wao na ujinga ujinga wako na ukubwa wako utakupiga. Hey, sileseu. Hey, huyu hana thamani kwa mke wako na ndio maana yuko hapa. Sasa ulishindwa kuchagua pumba na mchele. Tatizo ni kama hili unaliona.
Duma mambo. Njoo tule basi baby, nishaandaa chakula. Njoo basi. Baby, unaenda wapi sasa? Mimi sinakwambia chakula tayari. Utaingia tu kwenye 18 zangu wewe.
Niache bwana, unataka vipi bwana? Niache.
Duma bwana.
Pamela, niache Pamela. Unataka niache? Unataka nini?
Unajua mimi ninachotaka mtoto kwa. Kwani sina watoto wadogo? Twende.
Niache Pamela bana.
Duma. Hivi unakumbuka kipindi kile tulivyokuwa tunafanya mapenzi kwenye chumba cha shangazi? You do remember that? Nakumbuka.
Pamela, niache Pamela. Ile ilikuwa zamani, sasa mimi mume wa mtu. Eh? Mimi sasa mume wa mtu. Ile kwa niache. Mama. Mama. Mama.
Nini?
Njoo njoo mtu wako bwana asumbua.
Yote wakuu wa kumaanisha yeye.
Tunaweza vipi mtoto mtu wako bwana?
Ah, sumpe.
Nimpe nini?
Anataka nini?
Niache na wewe. Niache. Acha mimi bwana. Nipate pate.
Wa.
Sheldon, ndo huko umekaa na kutafuta huko, nataka kuondoka mie.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Yeah.
Ukuja unipe umbea. Vipi jana ulifanikiwa?
Mama, nimefanya kila kitu jana. Yaani mtoto wako ni mgumu, sijapata kuona. Mbona mtoto wako gumu hivi? Hivi ni mzima wa kijana?
Mzima afya.
Sasa tatizo lake liko wapi?
Labda alikuwa hajisikii.
Mama, hivi msichana mzuri kama mimi atampata wapi mtu wa kumfuatafuata chumbani anataka kulala naye eti anakimbia? Katoka chumbani jana kaenda kulala chumba cha wageni. Anikimbia mimi.
Lakini usijali, mimi nitaongea naye.
Ah, bibi nimechoka. Yaani nimeshaanza kuchoka mapema kabisa mama nakwambia. Naona ukiongea naye ongea naye kiutu uzima, akae akijua. Mimi sijaja kufagia fagia na kupika pika.
Mimi naondoka.
Hivi mama, wewe mgeni wako atapaka lini?
Mgeni wana? Huyu si mgeni wangu mimi, ni mgeni wako wewe.
Ah, mama, Pamela singepajua wapi bila kumleta.
Unamfokea.
Mama, angalia Pamela kwa kama mzungu mimi nitapeleka wapi?
Sasa huo ni bahati kubwa sana kuwa na mzungu ndani. Eh? Bahati kubwa iliyoje. Kwanza misaada ambayo itatoka Ulaya huko kila siku mtakuwa mnapokea makontena 10 kwa wiki. Sembuse lile limekaa tu basi lipo. Mbele halipo, nyuma halipo.
Kwa mkao mimi leo duwashi mkao mimi leo.
Na hiyo ukimweka kwenye mstari wa wanawake ataitika.
Kwanza mimi sihitaji kusaidia yule mwanamke. Kabisa sihitaji kusaidia yule mwanamke.
Nipotezee. Wewe namna gani wewe? Takuchenjia.
Mama.
Hey.
Hivi mna mpango gani na mimi?
Kuhusu nini mama?
Umenitoa huko ulikonitoa. Umeniachanisha shughuli zangu zote, nimeacha kila kitu nilichokuwa nafanya. Nimekuja hapa umeniahidi ndoa. Matokeo yake naona napoteza muda wangu tu. Huyo mtoto wako namfanyia kila kitu. Kila kitu. I'm doing every little bit thing. Nafanya kila kitu. Hanijali wala hanithamini. Ana mpango gani?
Singi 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 la wapi tena mwanangu? Sikiliza basi, unaongea lugha ambazo na mimi nazielewa. Sasa masinki hayo nani kakupiga masinki tangu uje humu ndani?
Ni kipi ambacho hujaelewa?
Sikiliza, mambo mazuri Pamela hayataki haraka. Niachie mimi, huyu ni kuku wangu mwenyewe, simshiki manati, nitamueleza mpaka ataelewa, na ndoa hii unayotaka utapata.
Unajua unanitania mama eh? Unajua unanitania eh? Stop playing with my mind.
Kuna nini? Mama, kuna nini?
Anasema hapa no, hapana.
Dum. You listen to me, you listen good. Umenisikia? Nakusikia. Mamako kanitoa huko alikonitoa. Nimeacha kila kitu changu. Nimeacha shughuli zangu zote. Nimekuja hapa ameniahidi ndoa ya mimi na wewe. Matokeo yake nafanya kila kitu. Haunijali wala haunithamini. Una mpango gani?
Pamela, kuna kitu mama hajawahi kuambia amesahau. Mimi na ndoa yangu na mke wangu, Mwana Pete, Mwana Pete. Nimeoa. Nipo ndani ya ndoa.
Mama. Mama! What did you tell me? Uliniambia nini? Wewe uliniambia kwamba huyu na mke wako ameseparate. Si umeniambia kwamba amekwisha achana? Umeniambia amekwisha achana bwana, sasa nini?
Sikeleta za wapi tena? Supereta zinakuja.
Unanichezea?
Haya makubwa.
Ah, Pamela.
Hey.
Pamela.
Sasa iko hivi. Siwaelewi. Niko hapa tayari, mna mpango gani na mimi?
Mimi Duma mume wa mtu. Tumemaliza, hakuna wengine. Hakuna ndoa hapa Pamela.
Mama. Mama, atakuponza huyu. Wewe. Je, mnanichezea mnijui eh? Nakuuliza mnanichezea mnijui? Mimi sio huyo Rose. Mimi sio huyo Rose. Sasa I don't even know why I'm
Mama, umeongea nini huyu?
Sumuoe.
Mama, nitamuoa mtu vipi sio?
Huyu mwanamke mzuri hivi unamkatazia nini?
Ah, mama hapana. Ah.
Muoe.
Mama, mimi na mke wangu mama, unajua hilo.
Pole Duma, usijali, utapona tu. Na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, lazima upone.
Asante Rose, ila nikupona.
Sitaki kuondoka nyumbani pale. Nataka nikaishi mbali niepukane na matatizo.
Kumbali ukaishi na nani?
Unaongea nini tena? Tuseme hujui.
Anyway, lakini kwani mamako anakuwa vile lakini?
Tuachane naye. Nani?
Naona anapangia.
Hello? Ha? Kachizi? Hello? Hello? Hello?
Nani Duma?
Mama.
Amekuwaje?
Amechanganyikiwa.
Eh?
Tokyo sama kwa msaada yenu kitakia uzile mu.
Basi ya.
Ngabala Sam. Andugu.
Mama yuko wapi?
Yupo chumbani kwake amelala.
Kwa nini kimetokea mama?
Hata mimi sifahamu, ila hali yake sio nzuri, anahitaji msaada zaidi.
Kwa hiyo yupo chumbani kwake?
Eh, amelala, kila kitu kiko sawa, usio na hofu. Pole.
Asante.
Linda.
Asante.
Mwanamke gani wewe? Kila siku tatizo ni hilo hilo tu.
Sasa mume wangu, unavyokazania mimi nizae, kipigo ni kila siku endaye kwa Mungu. Ukitoka kwenye pombe zako huku ukifika ni kunipiga, kunitukana na kipigo chako ni mateke tumboni. Mimba ngapi ndizo zimetoka ambazo kwa zinamfuata Duma?
Huna lolote wewe. Usinifanye mimi mpumbavu. Wewe huzai.
Mimi singezaa huyo Duma angetoka.
Yule si bahati tu. Miaka yote hii tumeishi mtoto mmoja tu.
Sasa matatizo ni ya kwangu mimi.
Ndio. Sasa kwa taarifa yako, mimi nakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Wewe ubaki na ugumba wako.
Huyu utakaye kwenda kuoa unaweza kumkuta Mungu naye akakulani ukamleta mgumba na tena tatu.
Unasema maneno gani wewe? Huyo nitakayemleta atazaa. Sio kama wewe, atazaa.
Haya maswala ni ya kukaa tuelewane sisi wenyewe. Sisi wote tumeshakuwa wakubwa. Hata huyo ukija kumuoa atakuwa ni vile vile. Tena nitashukuru mara 20 hata ukioa aje anipunguzie huu mzigo wa kupigwa.
Mimi nataka watoto wengine sasa. Mimi naenda zangu.
Kuchukua mwanamke, wewe ubaki na ugumba wako. Wewe mimi natoka, nikirudi nisikukute hapa.
Sasa usinikute mimi niende wapi?
Utajua mwenyewe kwenda. Pumba wewe.
Tuma anagongwa na gari.
Nini?
Nagongwa na gari.
Napi?
Hapo mbele.
Tom fariki bana, mimi sipendezewe ukae peke yako.
Kwa nini?
Alafu tosha yote mjini, hiyo nakuona muda wote mama yangu.
Utakaa hapa hapa kwangu.
Kwa nini sasa?
Maana huko nyumbani kwako huko wewe una mke wako. Afu mimi sitaki kuwakwaza wewe na mke wako. Sipendi.
No, mke wangu hana matatizo yote. Sio ndo katoa wazo wa mimi kufuata yetu kwa shote mjini.
Sasa unavyoniambia niende mjini, hii mifugo yangu. Mjomba wako unamuelewa jinsi alivyo. Ng'ombe wangu, kuku wangu hawa, mbuzi. Ndio nitakuta ameshawafeka wote, amewatafuna, amewamaliza.
Na huyu mjomba ambao ni huyu sidhani chizi ana uwezo ambao wa kumaliza kuku wote, mbuzi wote kule, sio mabanda ya kule, hawezi. Sawa. Na wewe ndio mtu ambaye unampatia siku zote hapa. Ukimkazia mjomba mmoja anatulia.
Sasa nikitulia
Ukiondoka hapo unaambia mpo warning kabisa.
ngoja nitafikiria, nitakupa jibu.
Fanya hivyo bwana. Ma upo sasa hivi treni moja maisha ngapi?
7,000.
7,000. Sasa uko sema mjini maisha.
Mjini na?
Yes, mimi sio nagi treni kwa neno supermarket. Dr. Mwenda. Utahitaji nini labda? Kuna soda.
Hapana. Unajua soda ina makemikali na masukari mengi, sio nzuri kwa matumizi ya binadamu.
Kahawa je?
Si yale yale. Kahawa ina caffeine. Ukitumia muda mrefu unaweza ukawa chizi.
Kwa unahitaji nini? Unahitaji tuote nini?
Maji ya moto.
Ah. Mhudumu, hebu naomba maji ya moto. Aha.
Umenipigia simu ghafla. Sijui na matatizo gani, maana unishtukiza mama.
Dr. Mwenda, mamangu ana matatizo.
Sawa, endelea.
Haya matatizo yanaanza kujitokeza muda tu, lakini kwa taratibu taratibu. Na haya mambo nimeona jinsi yalivyo, kibinafsi yangu siwezi. Nikaona utafute kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya kisaikolojia. Na tatizo yanavyoonekana ni tatizo la kisaikolojia. Na isitoshe juzi imetisha zaidi, ameichana na viwembe. Bado tumpeleke hospitali.
Sasa Duma, Unajua hayo mambo haya sio mahala pake. Yatakuwa uje ofisini ukutane na wahudumu wakupangie muda au siku ya kuonana na mimi. Hatuwezi kukutana hapa kiholela holela tu namna hii.
Peter, wewe Peter, kumbuka mimi tumesoma darasa moja. Sawa eh? Toka msingi mpaka sekondari. Sasa wewe mamangu mimi si mamako wewe. Sasa mimi nitumie muda wote kwenda kukaa hapa kwa ofisini sijui nipange foleni. Mimi mtu kwa foleni kwako Peter.
Subiri kwanza.
Moja. Hizi namba zina maana gani sasa? Namba.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hii dunia ina mambo mengi sana. Sio kila kitu unaweza ukakijua. Sawa? Mimi nahisi nimeshajua mamako na tatizo gani. Japokuwa siwezi nikwambia sasa hivi. Nahitaji nimuone kwanza. Sawa.
Kumuona tu? Hilo sio tatizo. Dr. Mwenda.
Sasa nimekaa nimemwangalia mama, nimegundua na tatizo la msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Kwa hiyo wewe unahisi ni jinsi gani naweza kumsaidia mama yangu?
Kikubwa ni kujitahidi kuwa naye karibu, kumfanya asiwe na vitu vitakavyomfanya akumbuke mambo ya zamani. Kujitahidi kuwa naye karibu, yani kwa hali na mali. Hilo tu.
Dr. Mwenda, wewe unadhani labda hahitaji labda dawa au kupigwa sindano au kupima labda moyo, labda vitu vingine?
Unajua msongo wa mawazo ni ugonjwa ambao hauhitaji sindano wala hauhitaji dawa aina yoyote. Ni kujitahidi tu kuwa naye karibu, hivyo tu, kumfanya asiwe na mawazo, apate muda mwingi wa kupumzika. Sawa. Unaona? Sasa sije mtu mwingine akakudanganya sijui kitu gani kitu gani.
Duma. Duma.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Mbona uko hapa?
Choka leo nataka tushinde wote hapa.
Leo uende kazini?
Kazi ama kazi nyingi mama.
Basi ngoja nikakuandalie chai.
Mama usijali. Leo nipo wa vita kuandalia chai. Sawa. Ndio hiyo chai. Chini kwa deliza. Ukae tu huko. Chai. Usijali.
Mwanamke atakuja lini?
Mimi sijui mama.
Sijui na wewe mke wako.
Inategemea na yeye mama unataka lini aje.
Mi hata leo hii wewe ufate kwako.
Kwa hiyo mama serious?
Yaani ambayo ninayazungumza yanatoka moyoni kwangu. Kwani vipi?
Nimefurahi sana mama kuna tabasamu.
Pete mpate mkeo.